Bwana, asante sana kama upo Morogoro, Mafiga hapo mpaka Kihonda kwa Chambo, na unafuatilia EATV saa 1. Mimi ni Samson Charles, karibu katika mjadala, na leo tutapeana elimu ya afya zaidi, lakini kabla ya hapo kuna taarifa muhimu sana ambayo ni lazima uifahamu, na hii ikihusu serikali kuthibitisha uwepo wa ugonjwa wa dengue hapa nchini. Wengi mmeitwa dengue, wengine mmeitwa dengu. Kwa kitaalamu hapo mtaalamu ameniambia inaitwa dengue. Sasa pata taarifa hii kwa undani zaidi ili uchukue tahadhari na yule mbu mbaya kabisa anaeneza dengue.
Serikali, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema kwa majibu ya vipimo vilivyofanywa na Maabara ya Taifa baada ya kupelekwa kwa sampuli za wagonjwa kutoka hospitali ya International School of Tanganyika ya jijini Dar es Salaam kwa wagonjwa waliohisiwa kuwa na ugonjwa wa malaria, ambapo vipimo havikuonyesha ugonjwa huo na badala yake ikabainika wana virusi vya dengue.
Lakini katika kipindi cha Januari 2018 hadi sasa tulipokea sampuli 13 kutoka IST, na kati ya hizi sampuli 13 za damu, sampuli 11 zilionyesha uwepo wa virusi vya dengue. Kwa hiyo ikumbuke kwamba hii si mara ya kwanza kwa ugonjwa huu kuripotiwa hapa nchini kwetu, kwani ulishawahi kuripotiwa mnamo mwaka 2010, tuliweza kupata taarifa 2013 na 2014.
Amesema ugonjwa huo ambao si mara ya kwanza kutokea nchini unasababishwa na virusi vinavyoenezwa na mbu aina ya Aedes, na dalili zake ni homa ya ghafla, kuumwa kichwa hususani sehemu za macho, maumivu ya viungo na uchovu ambao huanza kujitokeza kati ya siku 3 hadi 14, na dalili zake zinafanana na zile za ugonjwa wa malaria.
Mimi nafikiri ni jukumu la serikali kuhakikisha sisi tunapata elimu ya kutosha juu ya kujikinga na ugonjwa huo.
Yaani kiufupi homa ya dengue ndio kwanza naisikia leo, sijajua ni homa ya namna gani. Na mimi nilikuwa nataka kufahamu kwamba ni homa ya namna gani ili iweze kuwajulisha hata wale ambao wako mbali zaidi na mimi.
Mheshimiwa Ummy amesema mbu hao huzaliana kwenye maji yaliyotuama karibu na makazi ya watu au hata ndani ya nyumba, na hupenda kuuma nyakati za asubuhi na jioni, ambapo sambamba na hilo wizara inasisitiza kuwa hakuna vikwazo vyovyote vilivyowekwa kwa ajili ya wasafiri wanaoingia na kutoka ndani ya nchi, wakati serikali ikiendelea kudhibiti ugonjwa huo ambao bado haujathibitika kuwa na chanjo wala dawa za kudhibiti kabisa.
Na ndio hivyo, ugonjwa huo wa dengue upo. Hii leo toka tukijadili ugonjwa hatari wa kifua kikuu TB, tuberculosis. Maadhimisho ya TB itakuwa ni Jumamosi ya wiki hii, itakuwa tarehe 24 hapa hapa nchini. Tanzania ni nchi ya 30 kati ya nchi ambazo zina TB ulimwenguni, na ni ugonjwa hatari unaoambukizwa kwa njia ya hewa, misongamano, tunaenda Kariakoo, tunakaa kwenye madaladala, tunakumbatiana na kadhalika. Kwa hiyo kuna dondoo chache sana za muhimu ambazo unapaswa ufahamu, nikiwa na Dr. Mrisho Lupinda ambaye anatokea Wizara ya Afya. Ni mratibu wa ugonjwa wa kifua kikuu na ukoma hapa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Asante sana Dr. Lupinda kwa kufika. Shukran.
Asante, asante sana, asante sana.
Okay. Unajua TB mimi nimeanza kusikia niko mtoto sana, bahati nzuri umezidi umri. Niko mtoto sana. Na kelele maana yake ni kwamba zimepigwa zamani sana. Unaonekana ugonjwa unaoepukika, lakini bado tuna watu karibia 65,000 hivyo wana TB hapa nchini kwa takwimu za mwaka 2016.
TB ni ugonjwa wa zamani sana. Hata mimi sijazaliwa. Nimekuwa nikasoma nimekuta neno TB au Kiswahili. Kiswahili Kiingereza chake ni tuberculosis.
Yeah.
Kifupi ni TB au kifua kikuu kwa Kiswahili.
Okay.
Yeah.
Sasa kwa nini hauishi na kati unaonekana kwa dondoo ambazo mnatoa unaweza ukaepukika?
Kwanza elewa ugonjwa huu upo katika nchi zetu hizi maskini zaidi. Na TB kwa mfano mathalan wewe bwana, huwezi kupata TB pasipo kuwepo na mgonjwa wa kifua kikuu, yani wa TB. Kwa hiyo ni ugonjwa unaambukizwa kwa njia ya hewa kutoka kwa mtu ambaye hajaanza tiba, ambaye atakuwa anakohoa, anaweza kuwa anaongea, sawa, anaimba, mnasalimiana. Kwa hiyo anafanya vile, anatoa vile vimelea hewani na wewe unaweza ukavuta ukapata. Kwa hiyo uwepo wa TB ni lazima kuwepo na mgonjwa wa TB ambaye hajaanza matibabu.
Okay. Sawa sawa. Maana yake ni kwamba chanjo ya huu ugonjwa haijapatikana.
Tuna chanjo, lakini hizi chanjo mara tunawapa watoto wadogo. Hii chanjo inaitwa BCG kwa kifupi.
Okay.
Na hii chanjo watoto wadogo wanapozaliwa wanapewa, inawakinga wasipate TB ile hatari. Wanaweza kupata TB ikawa sasa sio ile hatari. Kuna TB za hatari, kwa mfano TB ya kwenye ubongo, TB ya kwenye labda vipingii vya uti wa mgongo, TB imezagaa mwili mzima, miliary tuberculosis, TB ya kwenye mifupa au joints, yeah.
Du. Balaa.
Na hata matibabu yake kwa sababu ni za hatari yanachukua muda mrefu kidogo.
Okay.
Yeah.
Jana waziri Mheshimiwa Ummy Mwalimu wa Afya akazindua ile dawa maalum kwa watoto sasa hivi. Wengine wakawa wanashangaa mtoto anapata TB.
Yeah. Kweli jana tulikuwa naye PSPF Tower na Mheshimiwa Waziri, na tukio lilifanyika na maagizo mengine alitoa pale kama ukifuatilia kwa umakini. Yeah, watoto wadogo wanapata TB kama nilivyosema, huwezi kupata TB pasipo kuwepo na mgonjwa wa kifua kikuu. Lazima awepo. Yule ndio anayetoa vimelea na kuambukiza watu. Yeah.
Sasa.
Sasa katika nchi zetu hizi kwa nini tunakuwa na ongezeko kubwa la watu? Ni kwamba wanachelewa kwenda kugundulika kwenye vituo vyetu. Kwa sababu unapopata huu ugonjwa kwanza ni sugu.
Okay.
Unasababishwa na vimelea. Hivi vimelea mtu anapokohoa, anapopiga chafya, anapoongea, anapoimba, anatoa hewani.
Ndio.
Na kawaida ni vyepesi sana kuliko hewa. Kwa hiyo vikiwa hewani vinachukua muda mrefu sana kufika ardhini. Na unapokuwa naye kwa muda mrefu sasa, maana yake unavuta na vile vimelea.
Du.
Sawa. Sasa kwa mtoto mdogo ambaye kwa bahati mbaya kwa mfano hajapata ile chanjo, kwa hiyo yuko exposed, yupo na nafasi kubwa sana ya kupata.
Ndio.
Lakini lazima awepo mtu mwenye TB, mwathirika exactly.
Mwathirika. On top of that, waathirika wa virusi vya ukimwi, kwa nini wako very very connected na TB?
Labda nikupe picha. Kabla ya hili janga la ukimwi, TB ilikuwa ina extremes mbili.
Yeah.
Watoto wadogo sana wachanga na watu wazee. Hawa kinga zao natural ziko chini.
Okay.
Age kama hizi zetu na nini ilikuwa ni wachache sana. Sawa? Lakini baada ya magonjwa ambayo yanaathiri kidogo kinga za mwili, sio tu ukimwi, kwa mfano mtu ana kisukari, kinga zake zinaathirika, wao wanapata wengi tu. Sawa? Na hili janga lilipotokea, kwa kinga zao zinakuwa ziko chini. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata young man wanapata, wako sasa hivi vijana wengi kwenye hilo kundi.
Okay. No. Tabu.
Kwa sababu kinga mwili wako una uwezo kupambana na ugonjwa, ila sasa ukiwa na hawa vimelea vingi sana mwili unashindwa. Hata wewe kwa mfano unaweza kubeba hii package yako ya miwani hizi, tukiweka 200 hapa utaanza kuona shida kidogo, 400, kwa hiyo na kadhalika.
Shida. Sana. Balaa tu.
Unapopata dozi kubwa zaidi, hata kama kinga zako ziko very competent, mwili utaweza kufail. Kwa hiyo panapokuwepo na mtu ambaye ameathirika na ugonjwa na kwa bahati mbaya sana amechelewa kugundulika, yani amechelewa kwenda kupata huduma kwenye vituo vyetu vya tiba na ugunduzi kwenye makundi ya watu, anakohoa bila kuchukua tahadhari.
Akajichanganya kwenye makundi ya watu. Du. Piga piga machafu ovyo ovyo.
Kwa hiyo unategemea nini? Utapata dozi.
Sawa. Sasa muda mchache ujao utakuja kumwambia mtu kwamba huenda asiupate ugonjwa kama atachukua dondoo ambazo utazisema. Lakini ninavyokuambia hivi dokta, we pale wizarani mnaombwa na Mtanzania, mnaomba kuchangia katika kampeni yetu Namthamini hii, tukisema kwamba kuchangia pedi. Unaweza ukachangia pesa yoyote kupitia namba ya simu ambayo ni kama unaenda kwenye matumizi ya M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na kadhalika, namba ambayo utaingiza kulipa ni 559418, 5594185. Hiyo ndio namba ambayo utaingiza. Vile vile unaweza ukalipia kupitia akaunti ya benki inaitwa Msichana Initiative 0124 100 378 0567. Hii ni kupitia Access Bank Tanzania. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, tunamthamini mtoto wa kike. Muda mchache ujao basi, ili usipate TB, usitoke hapo ulipo. Bwana, asante sana kama upo Mamba Lekura hapo Moshi Kilimanjaro, bila kusahau ndugu yangu ulipo hapo Kilimapofu Kilimanjaro kwa kufuatilia EATV saa 1. Ninawakumbusha ndugu zangu nyote kwamba mnaomba kuchangia kampeni hii ya Namthamini ya mtoto wa kike.
Nenda katika eneo lako la kulipa bili. Ndugu yangu Chilo Latest hapo Temeke, tunahitaji mchango wako hapo mtaa wa Likwati hapo Temeke. Ndugu zangu wengi sana Marenga Supermarket kule Kilimanjaro, tunahitaji mchango wenu wa pedi. Nenda kwenye sehemu ya kulipa bili, ingiza namba hizi ninazokutajia ambazo ni 55941485. Weka kiasi chochote kile, tukianzia na shilingi 5,000. Kwa hiyo vile vile unaweza ukachangia kupitia benki account ambayo ni 0124 100370567. Hii account inaitwa Msichana Initiative, iko benki ya Access Tanzania. Kwa hiyo hizo ndo namba za Vodacom ambazo unaweza ukachangia, Tigo Pesa na kadhalika. Kwa hiyo ninatarajia ndugu zangu wengi sana wakina Precious Hair Saloon huko Tegeta, najua nitapata mchango wako umeniahidi Precious Hair Saloon Tegeta, bila kusahau ndugu zangu wakina One Long. Asante sana. Kwa hiyo hiyo ndo namba account ambayo unaweza ukachangia ama ukatuletea pedi hapa East Africa Radio na TV. Big up sana kwa kusimama na msichana na kumthamini. Tunazungumzia ugonjwa hatari wa TB nikiwa na Dr. Mrisho Lupinda, ni mratibu wa kifua kikuu pamoja na ukoma. Sasa hebu tuende haraka haraka tukimbizane na muda. Aina za TB ni zipi?
Tuna aina mbili tu za TB, ambapo TB aina ya kwanza ni TB ya kwenye mapafu ambapo tunasema PTB, pulmonary tuberculosis.
Okay.
Aina ya pili ni nje ya mapafu ambapo tunasema extra pulmonary tuberculosis.
Ambayo iko common sana ni ipi?
Iliyoko common sana ni TB ya mapafu, pulmonary tuberculosis. Yeah.
Ambayo ndo dalili zake ni zipi mtu ajishtukie?
Dalili za kwanza za ugonjwa huu, kwanza ile ni ugonjwa sugu. Lakini katika dalili za kwanza ni kwamba kukohoa kwa wiki mbili au zaidi. Kwa hiyo mtu anayekohoa kwa wiki mbili au zaidi ajianze kutia shaka. Lakini inaandamana na homa za mara kwa mara, especially nyakati za jioni.
Sawa sawa. Okay. Sawa sawa.
Mtu kukonda, yaani kupungua uzito.
Hatari. Sasa dondoo ambazo utatupa ambazo ndio wengi wataka kuzifahamu, labda tupe sasa Dr. Lupinda, mtu asipate TB.
Jinsi ya kujikinga, kwanza dalili sijazimaliza.
Okay. Okay.
Nimeongea tu kwamba kukohoa wiki mbili au zaidi, homa za mara kwa mara, hususan nyakati za jioni, vile vile kupungua uzito na kikohozi wakati mwingine kinatoka kinachanganyika na damu.
Sawa. Aha.
Hizo ndio classical most common dalili za kifua kikuu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Jinsi ya kujikinga sasa.
Kujikinga kama tulivyosema, huu ugonjwa huu sehemu kubwa unasababishwa na ile aina ya pulmonary tuberculosis kutoka kwenye mapafu. Kwa hiyo kama kwenye mapafu, kukohoa ndio hatari namba moja. Lakini huwezi kumkataza mtu kukohoa.
Ni kweli?
So kujikinga kwake ni kwamba lazima mtu anapokohoa sasa azibe pua na mdomo kwa kutumia kitambaa au tishu.
Yeah. Wow.
Sasa sisi wengi hatufanyi hivyo.
I say kuna watu, yani umeongea point. Yani kuna watu tu anakohoa tu yani. Yani from nowhere.
Na hamna hata samahani. Sasa fikiria unatoka Kimara unaenda Kariakoo na daladala, na takriban mtu akikohoa anatoa bakteria au vimelea kama 2000 na kitu hivi hewani.
Daladala. Vyoo vimefungwa. Mkohoo mmoja.
Sasa akikohoa mara 10 na asubuhi mabasi wote funga madirisha, funga madirisha.
Kwa mtu alikuwa labda mara 10 akatoa vimelea 10,000.
2500 mara 10, 25,000 mpaka 30.
Mara 10 kama 25,000. Vinaelea vinaanza kwa conductor mpaka mbele.
Kote wote mnavuta hivi.
Dereva naye hajakohoa.
Sasa ndio hivyo.
Okay.
Njia nyingine ni kwamba tunapokaa mahali kwenye tuweke madirisha wazi na hewa ingie.
Okay.
Hewa ingie na angalau hata mwangaza wa jua uingie. Unajua unapoingia hewa na mtu anapokohoa, basi ni rahisi wale vimelea kupelekwa huko. Na kila mita unayokwenda unakuwa diluted, unazidi kupungua.
Okay.
Kwa hiyo hata mtu akipata huko, baada ya kupata dozi kubwa anapata dozi ndogo.
Oh, okay. Okay.
Kitu kingine ni tusitemete makohozi ovyo ovyo. Unapotoa makohozi ovyo ovyo, yanapokauka, pepo kija, unarusha wale vimelea.
Oho.
Na sisi tuna mtu anakohoa, anatema hapo.
Sio ustaarabu.
Sio ustaarabu. Njia nyingine ya kujikinga, mtu yote anapokohoa zaidi ya wiki mbili au na zaidi, awahi kwenda kufanyia uchunguzi kwenye vituo vyetu vya tiba.
Bahati nzuri dawa zile ni bure.
Dawa ni bila malipo. Maana yake ni nini?
Kuna mtu anagharimia.
Ndio.
Kwa hiyo na serikali kama ni bila malipo, na zipo kwenye vituo vyetu vya kuanzia vituo vya watu binafsi, vituo vya serikali. Tumeweka huko na tuna mikataba nao watu wanafanya hizo shughuli.
Je, mwisho.
Na kingine basi, ukigundulika na TB tumia dawa kama maelekezo yanavyosema, usiache. Kwa sababu tuna watu ambao wameenda taratibu vizuri tu, ameenda kujipeleka mwenyewe kwa haraka, akagundulika, akaambiwa utaanza matibabu na ugonjwa wa kifua kikuu, na zingatia yafuatayo, akapewa na muda wa kunywa dawa kwamba ukimaliza mpaka kipindi hiki utakuwa umepona.
Shukran. Sasa hebu fanya zoezi la kukohoa bila kutumia kitambaa wala tishu. Afu ndo unakinga. Nifanyie sasa hivi.
Sasa ukikohoa bila
Asante sana. Shukrani sana Dr. Rupina.
Asante, asante.
Bwana, shukrani sana. Mimi ni Samson Charles. Kwa msaada wa Mungu tutaonana tena siku ya kesho.